Yaani hayo makosa yote yametokea katika transaction moja. Yaani unakuta labda kwa mfano, unakuta labda leseni ya dereva ime expire. At the same time unakuta gari haina bima. At the same time unakuta labda alikuwa kazidisha abiria. At the same time sijui kulikuwa kuna kitu gani kwenye gari. Kwa hiyo makosa yote yanakuwa yanatokea kwa wakati mmoja. Ila kuwa na makosa yote sio issue, kwa sababu serikali, mimi nimeshawahi kuwa na mteja ambaye alikuwa anashtakiwa na makosa 997 na akashinda hiyo kesi. Yaani walishindwa kuthibitisha kosa hata moja. Kwa hiyo kuweka makosa mengi kwenye chaji moja sio kosa, ila kwao ni kazi kuja kuyathibitisha, sababu watatakiwa kila wanachokisema waje wakiprove kwa ushahidi na mashahidi. Kwa hiyo yeye dereva kikubwa, yeye kama anajua shida yake ilikuwa iko wapi, labda kama leseni yake ilikuwa iko vizuri, labda gari ilikuwa ina bima, umeona eh? Labda sijui stika yanaenda kwa usalama ilikuwepo, sijui kitu gani, labda kilichosababisha labda ni ile ajali tu, labda ni uzembe au kujaza abiria wengi au ni kitu gani. Kwa hiyo hivyo yani, kwa hiyo kuwekewa makosa mengi kwenye chaji wala sio issue, kwa sababu atatakiwa kuja kuyathibitisha yote mahakamani.
Moja ya habari ambayo imegonga vichwa vya habari kwa hapa Tanzania wiki iliyopita ni kuhusiana na ajali ya mabasi mawili pale mkoani Mwanza katika eneo la Misungwi Ukiriguru. Sasa mwendelezo wa habari ni kwamba tayari dereva wa basi Shadrack Swai mwenye umri wa miaka 37 aliyesababisha ajali hiyo Oktoba 22, 2024 eneo la Ukiriguru wilayani Misungwi mkoani Mwanza amepandishwa kizimbani jana katika mahakama ya wilaya ya Misungwi na kusomewa shtaka la kuendesha gari kwa uzembe katika barabara ya umma lenye makosa 64 yakiwemo ya kusababisha vifo, majeruhi, uharibifu wa miundombinu na mali. Akisoma shtaka katika kesi ya trafiki namba 30855/2024 linalomkabili dereva huyo mbele ya hakimu mkazi mkuu wa mahakama ya wilaya ya Misungwi Esther Marik, mwendesha mashtaka wa serikali Ramson Salehe akisaidiana na wakili wa serikali mwandamizi Lilian Meli amesema mshtakiwa alitenda kosa hilo kinyume na kifungu cha 41 mkwaju 63 kipengele cha pili b na 27 kipengele cha kwanza na sheria ya usalama barabarani namba 168 marejeo ya mwaka 2002. Salehe alieleza mahakama hiyo kuwa mshtakiwa anashtakiwa kwa makosa 64 yakiwemo ya kuendesha gari kwa uzembe katika barabara ya umma na kusababisha vifo vya watu 9, majeruhi 54 na kusababisha uharibifu wa mali pamoja na miundombinu. Baada ya kusomewa mashtaka hayo, mshtakiwa Shedrick Swai alikiri kutenda makosa hayo yote 64 huku wakili wa serikali mwandamizi Lilian Meli akiiomba mahakama kupanga tarehe nyingine kwa ajili ya mshtakiwa kusomewa maelezo ya awali ama PH. Baada ya maelezo hayo, hakimu mkazi mkuu wa mahakama ya wilaya ya Misungwi Esther Marik alimweleza mshtakiwa kuwa mashtaka hayo yanaweza kutolewa dhamana na hivyo kumtaka kuwa na wadhamini wawili wenye barua za utambulisho kutoka serikali ya mtaa, kitambulisho cha taifa ama NIDA na bondi ya maneno ya shilingi milioni 5 kila mmoja. Hata hivyo, mshtakiwa alishindwa kukidhi masharti ya dhamana baada ya mdhamini mmoja kukosa shilingi milioni 5, hivyo kurudishwa rumande asubiri mpaka pale ambapo shtaka litasomwa tena pamoja na mambo mengine ambayo yatafanya basi apate dhamana kama hivyo vigezo shilingi milioni 5 kwa wadhamini wawili, barua ya mwenyekiti wa mtaa, lakini vile vile kitambulisho cha NIDA. Watu wengi pia wamepata kutoa maoni kuhusiana na swala hili, wengi wakiuliza ni kwa nini makosa 64 wakati jambo lililotokea ni jambo moja la ajali, imekaa kaaje? Tutakutafutia hapa wakili ama mwanasheria ili apate kutueleza kwa kina kwa nini imekuwa hivi.
Sasa inawezekana yani hayo makosa yote yametokea katika transaction moja. Yaani unakuta labda kwa mfano, unakuta labda leseni ya dereva ime expire. At the same time unakuta gari haina bima. At the same time unakuta labda alikuwa kazidisha abiria.
At the same time sijui kulikuwa kuna kitu gani kwenye gari. Kwa hiyo makosa yote yanakuwa yanatokea kwa wakati mmoja, ila kuwa na makosa yote sio issue, kwa sababu serikali, mimi nimeshawahi kuwa na mteja ambaye alikuwa anashtakiwa na makosa 997 na akashinda hiyo kesi, yaani walishindwa kuthibitisha kosa hata moja. Kwa hiyo kuweka makosa mengi kwenye chaji moja sio kosa, ila kwao ni kazi kuja kuyathibitisha, sababu watatakiwa kila wanachokisema waje wakiprove kwa ushahidi na mashahidi. Kwa hiyo yeye dereva kikubwa, yeye kama anajua shida yake ilikuwa iko wapi, labda kama leseni yake ilikuwa iko vizuri, labda gari ilikuwa ina bima, umeona eh? Labda sijui stika yanaenda kwa usalama ilikuwepo, sijui kitu gani, labda kilichosababisha labda ni ile ajali tu, labda ni uzembe au kujaza abiria wengi au ni kitu gani. Kwa hiyo hivyo yani, kwa hiyo kuwekewa makosa mengi kwenye chaji wala sio issue, kwa sababu atatakiwa kuja kuyathibitisha yote mahakamani.
Sawa sawa. Na pale ambapo unapewa gari kama hilo na bosi halina hivyo vitu, hiyo kesi pia inakuwa ni ya kwako unapokamatwa.
Yaani dereva anatakiwa ajue ili aendeshe gari anatakiwa awe amekamilika kwa vitu gani na gari anayoiendesha iweje. Kwa mfano hapa mimi naweza nikaazima gari ya mtu ambayo haina bima haina nini, nikaenda nayo njiani nikafika nikakamatwa na askari. Kwa hiyo watanidai leseni mimi, hawatamdai mwenye gari, mimi niliyekuwa naendesha gari na vitu vyote ambavyo vilitakiwa viwepo.
Lakini pia swali ambalo limekuja pia ni kwa nini wadhamini wameambiwa wawe na milioni 5 kila mmoja.
Kwa sababu
Hii imekaaje kwa wale ambao hawatokuwa na uwezo, hawatopata dhamana?
Wameambiwa hiyo milioni 5 ni hela keshi au ni hela ya malikauli? Kwa sababu dhamana huwa inasemwa tu kwamba wataweka dhamana, fungu la dhamana ni shilingi kadhaa. Yaani endapo huyo mtu atakimbia, waliyemdhamini wao watawajibika kulipa hiyo amount ya hiyo pesa. Lakini huwa haimaanishi kwamba uende na hiyo hela, yani wakati wa kupata dhamana uwe na hiyo milioni 5. Mdhamini anatakiwa awe na mali isiyohamishika yenye thamani isiyopungua milioni 5. Japo kuna baadhi ya kesi nyingine ambazo zinahusiana na pesa moja kwa moja, labda kama ni wizi wa hela, labda unakuta mtu anatuhumiwa labda aliiba ofisini labda milioni 20. Hiyo yenyewe dhamana yake ni lazima kuwe kuna hela au hati, na wenyewe lazima iwepo mali isiyohamishika yenye thamani au pesa, lakini huwa haimaanishi kwamba uende na hiyo milioni 5. Unaweza ukawa na hati ya nyumba ambayo ina thamani ya zaidi ya milioni 5 ambayo itaingia pale, ila sio kwamba uwe na ile hela keshi kwamba ndio mtu apewe dhamana. Hapana, yaani cha msingi ni barua ya udhamini, kwa sababu kosa hilo linadhaminika. Na sasa hapo makosa ni yote, yani ndio shida inapokuja. Sasa kama ni makosa 64, tafsiri yake ni kwamba anatakiwa yani kila kosa linatakiwa liwe lidhaminiwe mahakamani, kwamba anaweza akapewa dhamana kwa kosa moja alafu akaendelea kumshikilia kwa kukosa dhamana ya haya makosa mengine, sababu kila kosa linajitegemea kwa upande wa dhamana. Unaweza ukawa unashtakiwa na makosa mawili mahakamani. Ndio maana unaonaga mtu anakuwa labda kuna kosa moja lina dhamana, lingine halina dhamana. Kwa hiyo lenye dhamana anapewa dhamana, lakini wanaendelea kumshikilia kwa kosa lingine, kwa sababu huyo ana chaji nyingi, yani alitakiwa awe na wadhamini, labda otherwise awe ameongea na mheshimiwa, kwa sababu kila kosa linatakiwa liwe linahesabika, yani ni kosa linalojitegemea, linatakiwa liwe na wadhamini wengine, sio huyo huyo.
Kwa hiyo unavyotokea una makosa 60 unatakiwa na kama wadhamini wawili uwe na wadhamini 120.
Ndio nasema yani kiutaratibu iko hivyo, ila kama labda mmeongea na hakimu amewambia kwamba watamdhamini hao hao ni sawa, lakini kiutaratibu kila kosa linatakiwa liwe na mdhamini wake.
Na mtazamaji, ni ufafanuzi wa wakili kutoka Mwanza anaitwa Revocatus. Usisahau kusubscribe, kulike na kutufollow ili uweze kupata elimu kama hizi, lakini pia habari kuhusiana na mambo yote ambayo yanatokea hapa nchini na nje ya mipaka ya Tanzania.